Every able man must work. Hata ambao ni wale ambao ni disabled wote, wale ambao ni disabled wote wale aliua.
Na ukikuta ufanyi kazi unauawa. Eh, eh.
Vilema wote aliua, sababu wewe ni disabled, huwezi tusaidia kama taifa.
Mm.
Kwa watu wote ambao wanasema every able man must work.
Mhm.
Yaani kulima ni kulima wote, kila mtu aende kulima. Waliogoma walipigwa risasi, wengine walinyongwa hadharani, wengine walipelekwa kwenye concentration camp, wakafanya kazi ngumu, chakula kidogo, wakafa na njaa.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Akasema kila mtu mwenye akili timamu. Ndo China sasa ikaanza kunyenyuka, ikaanza kunyenyuka within 10 years, ndani ya miaka 10 tu China ikawa miaka 10 tu, miaka 20 Mchina duniani huyu hapa.
Mm. Mm. Mm.
1970 Mchina ashikiki, 1970 anatoa misaada ulimwenguni.
Mhm.
Umeona? Kwa hiyo lazima watu waoteseke, lazima watu waumie, wafe.
Mhm.
Wanafikia kija rais ambaye ni mtata hapa, nusu wa Tanzania mtakufa, nusu wa Tanzania mtakufa,
Mm. Mm. Ni kweli.
kwa sababu hamna maendeleo ya mdebwedo. People must work, lazima wafanye kazi.
Maendeleo ni eh,
Ndio Magufuli anasema kwamba lazima kila mtu afanye kazi, hakuna mambo ya shortcut hapa.
eh, na watu walipiga kazi.
Na ndio maana kipindi cha Magufuli hela za michongo michongo, si kuandikia, si receipt, si kuforge, si kufanya, zikuwepo kwa sababu hazipo.
Mm. Kazi kuwepo. Mm.
Hela yote inaenda hazina kuu. Lazima kila mtu atakula kwa jasho lake.
Eh, eh.
Lazima kila mtu ale kwa jasho lake. Ndio maana Magufuli anabaki kama the best president we have ever experienced before. Yaani Nyerere anafuata Magufuli.
Mhm.
Umeona?
Mm.
Kwa sababu alikuwa na uchumi, ndio maana na kipindi chake yeye ndani ya miaka 4 tukaingia uchumi wa kati.
Mm.
Miaka 4 uchumi wa kati sasa
Ni kweli. Na sasa hivi tumerudi, na sasa hivi tumerudi chini.
tumerudi kwa mataifa maskini duniani. Sasa hivi Tanzania ni mataifa maskini duniani, hatujarudi popote pale. Umeona?
Ehe.
Kwa hiyo kiani wazi kwamba rais lazima awe serious kiasi kwamba aone mbele, asiangalie hapa hapa, aone mbele.
Eh.
Na ndio maana Magu alikuwa ni mjanja, alichokifanya Magu, piga chini wazembe wote, akaleta viongozi wapya, vijana wachapakazi wapya, piga chini wote.
Mm.
Sasa mtu ambaye amefanya imekuwa maskini, huwezi mpa nafasi ile ile tena, mpoe, mweke pembeni, tafuta nguvu kazi mpya.
Eh.
Ndio Magufuli huyo. Ndio maana anabaki kuwa rais bora wa muda wote Tanzania hii ama Afrika Mashariki ama Afrika kwa ujumla.
Mhm.
Sasa wazungu hawezi kumpenda.
Eh, ni kweli.
Umeona?
Ni kweli.
Kwa sababu wanaamini maslahi yao. Mtu yote ambaye yupo tayari kwa ajili ya watu wake watauawa tu. Viongozi wote ambao wako sambamba na wananchi waliuawa.
Eh, ni kweli.
Ndio hicho kitabu sasa cha nyakati ngumu kwa viongozi wa Afrika.
Nyakati ngumu.
Ndio kinaelezea mambo yote ya humo ndani.
Mhm.
Umeona?
Sawa sawa.
Kwamba unapokubalika nyumbani huwezi kupendwa ugenini.
Eh,
Unapopendwa ugenini ukubaliki nyumbani, wewe umesahau nyumbani kwenu.
eh, ni kweli.
Sasa wazungu hawapendi kwa sababu ujinga wa mtu mweusi ndio utajiri wao wao. Umeona?
Mhm.
Kwa hiyo mfumo bora ni mfumo wa ujamaa. Na philosophy ya Julius Kambarage Nyerere ya ujamaa ilikuwa ni nzuri kuliko ya China.
Mhm. Eh, eh,
Umeona?
eh, eh.
Isipokuwa implementers hawakuwepo. Umeona? Watu wengi hawakumwelewa Nyerere.
Ni kweli.
Mmoja kumuelewa Nyerere miaka imekatika, yeye ashakufa.
Eh,
Sawa. Kwa hiyo hakuna maendeleo ya hivi hivi, hakuna.
eh, ni kweli.
We must work. Watu ndio wafanye kazi, wajitume. Lazima tuumize kichwa, lazima wafikirie. Sasa hivi wamekaa mijitu ambao ni mivivu ofisini. Usitegemee maendeleo kwa taifa ambalo ndio hiyo sasa. Kuna makala ipo humo ndani nasema kizazi kilichokufa ni hasara kwa taifa. Umeona?
Eh,
Unsustainable population. Kitambo ni Simba na Yanga, Simba na Yanga, tuko nyuma.
mm.
Umeona? Simba na Yanga ni sehemu, ni part ndogo sana. Umeona? Siasa uchwala tukijinga jinga, tuko nyuma.
Ndio, ndio.
Tunashangilia ujinga kuliko maendeleo. Hata tubaki hivi hivi.
Ni kweli.
Ndio maana sasa Peter Muhongo ameongea bungeni.
Eh,
Ameongea sema uchumi huu unakufa. Tozo hizi, tozo haisaidii kukuza uchumi wa nchi.
inaua uchumi wa nchi.
Inaua uchumi. Kwa hiyo ndugu yangu, mambo ni mengi kwa kweli. Hata haya hatujazungumza hata bado tu. Ifika sehemu tutazungumza pia. Lakini kwenye kitabu changu nimegusia sana kwenye kitabu.
Eh. Lakini mwalimu nanilii, ndugu Mpoki, katika ukija kufuatilia katika nchi hizi zilizoendelea, hata nadhani hata baba nanilii baba alichokiweza ali
Yes. Sababu adui pia Marekani anasupport sana.
Ndio,
Na hivi ninavyoongea ni kwamba Marekani yeye hivi ninavyoongea
ndio.
amepeleka milioni 400 dola za Kimarekani.
Mm.
Na mitambo mingine imepelekwa.
Sasa
Ufaransa kapeleka,
ndio,
Hispania kapeleka, Uingereza.
ndio. Mm.
Kuna mamluki wa kutosha pale Hasoni, wa kutosha.
Kwa hiyo ni wazi kwamba pale pana ni vita vya dunia.
Ndio, vile ni vita vya dunia, vita vya dunia.
Pale nchini pale hasa ni kuna majeshi ya dunia,
Ndio.
sio majeshi ya Ukraine, majeshi ya dunia
Sasa.
kutoka mataifa zaidi ya 30 yako pale.
Ndio. Ndio.
Wote hawa wanapigana na Urusi.
Sasa.
Wakati mwingine watu wanaposikia taarifa kama imetokea la kutokea, wafahamu tu kwamba Urusi hapigani na taifa moja, anapigana majeshi ya dunia.
Ndio. Ndio. Sasa ndio.
Ndio maana anapambana kufa kupona, mwanzo mwisho, anapambana kufa kupona. Yaani ni vita hivi ni vita vitakatifu kwa Urusi, kwa sababu akishindwa inakula kwake,
Sasa ndio. Ndio. Kabisa.
akishindwa Urusi inakula kwake.
Akishindwa vita vile na Urusi haipo.
Ndio maana anapambana, akishindwa hata yeye mwenyewe Vladimir Putin inakula kwake.
Ndio sasa.
Na kwa Biden hivyo, Biden akishindwa, Biden akishindwa inakula kwake,
Ndio. Sasa ndio.
ataondolewa madarakani siku sio zake.
Ndio.
Na sasa hivi Joe Biden yeye anapambana sana, lakini hata hivyo kwenye uchaguzi wa Marekani ambao ulifanyika tarehe 8 mwezi wa 11 2022, chama cha Republican kinaongoza.
Ndio. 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 Sasa chama cha Trump kinaongoza eh?
Kwa hiyo kuanzia sasa hivi tunakoelekea, manake Biden mwenyewe atakuwa katika hali ngumu sana ya utekelezaji wa baadhi ya mambo yake kuhusu vita vya Ukraine, na huenda pia Biden mwenyewe akaja akapigiwa kura za kutokuwa na imani naye.
Ndio. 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 Ndio.
Yaani yote hayo
Sasa.
yanawezekana, kwa sababu namna Biden anavyofadhili vita, kuna Wamarekani wengi hawamuelewi.
Ndio. Ndio. Sasa.
Marekani anatumia pesa nyingi sana kufadhili vita, wakati Marekani yenyewe wana shida kibao.
Ndio. Ndio.
Anatumia kila aina ya pesa, kila aina ya silaha aliyokuwa nayo.
Ndio.
Sasa ni nani anayekwenda kulipa gharama ya pesa zote hizo?
Ndio.
Ni nani anakwenda kulipa gharama? Nani hizo pesa zitarudi lini?
Ndio.
Kwa hata yeye mwenyewe, yaani kushindwa kwa Biden, kushindwa kwa Democratic kwenye uchaguzi uliopita, kushindwa kwake ni hatari kwa siasa za Marekani, ni hatari kwa siasa za Ulaya, ni hatari kwake pia kwa Joe Biden mwenyewe.
Ndio. Ndio. Ndio.